Sasa nadhani mnajiuliza kwamba tunaongea wawili, lakini kuna mmoja pia ameongezeka katika eneo hili. Labda Watanzania wanataka kujua labda ni nani huyu ambaye yuko hapa.
Huyu ni mkeo.
Ndio.
Mke wangu huyu, na yeye pia anataka kushuhudia yale ambayo ameyaona.
Okay. Mtazamaji, kama namna ambavyo ulivyomsikia mtumishi Nabii Isaya, mimi pekee nilizani kwamba yuko peke yake, lakini kumbe pia ana mke bwana, na mke wake pia bado ni kijana sana, na nataka nipate nafasi ya kuzungumza naye. Unanipa nafasi ya kuzungumza naye?
Ndio.
Okay. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mke nabii wa mtumishi. Habari yako? Unaitwa nani?
Naomi
Okay, na leo ni lile tamasha ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu. Labda kama wewe mke wa mtumishi Nabii Isaya, ni kitu gani ambacho umeweza kufurahia leo?
Naweza kufurahia tamasha la leo, kuona watu wengi kutoka sehemu mbalimbali na pia kuwaona na nyie.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru.
Labda watazamaji na Watanzania sasa hivi sasa ambao wanakutazama kutoka sehemu mbalimbali, una kitu gani cha kuambia? Labda
Sina usemi sana, mnasema.
mnasalimiwa bwana, huyu ndo mke wa Nabii Isaya. Mimi mwenyewe pia naonekana ni mrefu, lakini bana, hapa tupo kwa ajili ya kuletea matangazo moja kwa moja. Kumbuka kwa kabisa tuliweka kambi maeneo haya kuhakikisha kwamba matangazo haya tunakuletea mbashara kwa ambao uliopo katika jiji la kibiashara, yani jiji la Dar es Salaam. Kumbuka mimi niko wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Kumbuka hapa nipo kijiji cha Mberi na matangazo haya yanaruka maeneo haya mpaka hapo ambapo ulipo. Sisi hatuna la ziada bana, mpaka wakati huu ndo tunamalizia malizia shughuli yetu. Kumbuka muda sio rafiki, na sisi ndivyo ambavyo tunavyohakikisha kabisa shughuli hii tunakwenda tamati. Hatuna la ziada. Kumbuka naitwa Kitana aka DJ Kitana, mtoto mwenye mikono ya firigisi bwana, au sio? Yes, saluti sana na nikutakie wakati mwingine tena mtazamaji.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.